Uthamini mchango wao kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani. Taasisi ya Tulia Trust inakuletea uwezeshaji wa mwanamke kiuchumi. Hii ni siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023, ni kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani. Shughuli hii itafanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe ndani ya jiji la Mbeya. Ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi, ambapo zaidi ya wanawake 1000 kutoka ndani ya mkoa wa Mbeya watapatiwa mitaji.
Kwa jina naitwa Jennifer Justin Msigwa, ni mjasiriamali mdogo mdogo, soko la Darajani, kata ya Ruanda. Mimi kama mjasiriamali mdogo mdogo, kwanza nashukuru Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kutuwezesha sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Nataka niongee mimi kwa upande wangu. Kwa kweli Mheshimiwa ameniwezesha kwa upande mwingine. Nilikuwa na mtaji wa shilingi 20,000 wa njegere ambao nilikuwa najumua debe moja au inategemeana na msimu. Msimu mwingine nanunua najumua debe moja, zikiwa gari najumua, zikiwa gari najumua debe moja, zikiwa bei ndogo najumua debe mbili. Kwa hiyo nilichokuwa nasema nashukuru sana kwa sasa nina mtaji aliyokuwa ameniwezesha nimeweza kujumua maharage. Na ambapo maharage saizi nimejumua na uwezo maharage niliyojumua nina uwezo ambayo yanagharimu kiasi alichokuwa ameniwezesha yeye. Na katika kunufaika alivyotuwezesha nimeweza kununua vitu vingi sana ambavyo vinaweza nimeweza kununua vitu vingi sana ambavyo vimenikizi katika mahitaji yangu madogo madogo. Kwanza tumefungua kikoba alivyotuwezesha mwezi wa tatu tulifungua kikoba, nadhani madaftari haya hapa. Na hiki kikoba kilinisaidia, nilipata 300,000 kwa mwaka. Hiyo 300,000 ilinisaidia mahitaji madogodogo ya familia, kwa sababu sisi wanawake tuna mahitaji mengi sana ndani ya familia. Ninamshukuru Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Tatu, na mpaka saizi kikoba chetu tumeendeleza, ambapo tumeanza mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza tumeanza hicho kikoba na tunaendeleza kutokana na hii hela aliyokuwa ametuwezesha Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Kwa ninachosema ninamshukuru na nasema asante, Mungu ambariki popote alipo. Kwa sababu nilikuwa sina kipato chochote ambacho kilikuwa kinaweza kikanikizi mahitaji, lakini kwa saizi ninajumua maharage yangu hapa gunia moja na njegere ninajumua ambazo ziko hapa pembeni. Alafu na kingine nilichokuwa nasema kwa wajasiriamali sisi wadogo wadogo, endapo itatokea fursa atatuwezesha kwa mara nyingine, atawawezesha wengine. Ninaomba ni waige mfano kwangu, wasiende kununulia vitu vingine tofauti. Hiyo hela waingize mtaji kama alivyotuwezesha wanawake wenzie kwa kutukumbuka. Kwa sababu ukianza kuangalia toka kipindi cha nyuma sijawahi ona mbunge yote aliyetuwezesha hapa. Tunamshukuru dada yetu, tunasema Mungu ambariki popote halipo, na ambariki na muongezee siku za kuishi. Maana hamna fursa yoyote ile ambayo ilitokea kusema tumewahi pewa hela yoyote ya kutukumbuka sisi wanyonge, sisi wajasiriamali. Hapana. Na tunashukuru, nachoshukuru kingine kwa kutuwezesha hapa tulipo, mnapoona tumekaa hapa. Ni yeye mwenyewe. Hizi bati saizi njegere hazinyauki, maharage hayanyauki, jua hatupati, mvua haitunyeshei. Kwa hiyo tunasema asanteni. Asanteni, asanteni, Mungu awabariki. Yaani tunashukuru na popote alipo, na kama ananisikia nasema asanteni mheshimiwa. Na yani ninashukuru maana hapa nilipo hata mimi mwenyewe ninajivunia kusema hapa na mimi mwanamke ninaweza kwa kupitia hii 100,000 aliyoniwezesha. Maana kuna mtoto wangu alikuwa anahitaji mahitaji ya shuleni, kwenda shuleni amefaulu mbali, lakini ile pesa niliyokuwa nimeipata 300,000 ikanisaidia kukidhi mahitaji yangu ya watoto wawili, na mpaka sasa hivi nina mtaji wangu hapa upo ambao ninaendeshea gunia langu la maharage hili hapa na njegere zangu hizi hapa. Kwa hiyo ninashukuru, nasema asanteni. Na ninawapa hamasa na wengine kama watapata hii fursa ya kupewa, Wasitumie hii pesa kwa ajili ya kusema wanaweza wakala wakaitumia kwa ajili ya kula au kununulia nguo. Hapana, waingize kwenye biashara hii. Hiki kidogo kidogo kinazaa kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo ninasema asanteni mheshimiwa kwa kutuwezesha na kwa kutukumbuka.
Kwa ajili ya kuanza biashara zao na kuwawezesha kujikwamua kiuchumi. Kumbuka, mgeni rasmi ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya Mjini, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767860515 na 0755903938. Tunasema Tulia Trust mtaani kwetu, Tulia Trust na jamii, Tulia Trust ni yetu sote. Mbeya ni paubie, wananchi wote mnakaribishwa.